Kwa rahisi aliposikia watoto wake wameuawa na sanduku wamechukua. Kwa mshituko mkubwa alidondoka chini akapoteza maisha yake saa ile ile. Kwa mshituko mkubwa alidondoka chini akapoteza maisha yake saa ile ile. Kuhani Eli hakuzingatia kuonya watoto wake kwa mambo walioyatenda, licha ya kukaa hekaluni wakijua taratibu zote, bado walipotea. Sababu ya ukaidi, Mungu akawanyang'anya ukuhani mikononi mwao. Familia yake Eli ikapotea. Kuhani Eli hakuzingatia kuonya watoto wake kwa mambo walioyatenda, licha ya kukaa hekaluni wakijua taratibu zote, bado walipotea. Sababu ya ukaidi, Mungu akawanyang'anya ukuhani mikononi mwao. Familia yake Eli ikapotea. Imekuwa kawaida kwa wanadamu kupokea habari za Mungu na kutulia kanisani. Twajifunza taratibu za kanisa lake Mungu, twajifunza na mapenzi yake atakayo kwetu. Twajifunza taratibu za kanisa lake Mungu, twajifunza na mapenzi yake atakayo kwetu. Lakini mambo tunayoyatenda hayayasadiki yale tusemayo tunayajua. Huyu Mungu tumemuweka kando, japo mioyo yetu shuhudia kwamba tunayajua yaliyo mapenzi yake. Mwisho rehema itafungwa kwetu tusiporekebisha nyendo na matendo yetu, tutapotea. Lakini mambo tunayoyatenda hayayasadiki yale tusemayo tunayajua. Huyu Mungu tumemuweka kando, japo mioyo yetu shuhudia kwamba tunayajua yaliyo mapenzi yake. Mwisho rehema itafungwa kwetu tusiporekebisha nyendo na matendo yetu, tutapotea.
Mnubi jana hapa Samshola samani. Kwa nini nafeli hapa? Unaona ubongo na ulimi havikufungamanishwa hapa, lakini vimekuwa connected tayari. Samshola. Jana Mnubi bwana, nikiwa kwenye maji nikamwona ameingia kisimani. Nikasema oh, sasa huyu naye amekuwa miongoni mwa waliofanya uamuzi kumpokea Yesu. Ya Mnubi nilimfahamu akiwa kijana mdogo sana mahali fulani, nikajikuta kupenda kuwa rafiki yake. Lakini pia Mzembe Yale, Mungu akubariki. Nimekuona nikamkumbuka mzee wangu wa kanisa Peter, sijui yuko wapi, lakini huko aliko Bwana mbariki. Kijana mnyenyekevu, mpole. Nimemwona mtu fulani mahali kwenye sanduku la sadaka nikafikiri ni Peter, sasa sijui ni yeye au anafanana. Lakini basi Bwana wabariki Pastor Tilumanywa, Pastor Kikiwa na wachungaji wenzetu, tumefurahi kuwa nanyi. Nisitumie muda mwingi kutoa utambulisho, lakini tutafakari neno la Mungu. Amen. Baba Mungu wa mbinguni, masaa ya mchana, ruhusu akili zetu kuelewa neno lako. Kwa jina la Yesu, amen. Nitakwenda na familia yangu. Mwambie rafiki yako, nitakwenda na familia yangu. Sasa kwa sababu umeshamwambia, mimi nakuuliza na mimi najiuliza, je, ni Misri au Kanaani? Unaweza kumuuliza tena jirani yako. Maana kuna hadithi kumbukumbu ya neno la Mungu niliyoiona ambayo ikanijengea tafakari ambayo inatuongoza katika somo letu mchana wa leo. Nitakwenda na familia yangu. Huu ni wito katika makambi yetu ya mwaka huu kila mahali. Sasa je, na familia yako mnakwenda Misri au Kanaani? Na kusudi la somo hili, ninatamani sote tutambue ya kwamba katika safari ya kwenda sio lele mama kwenda tena, kwenda na familia yako. Mtu mmoja aliwahi kusema, ukitaka kwenda haraka nenda peke yako, lakini ukitaka kuwa na ufanisi nendeni pamoja. Sasa huu wito ni wa kwenda sio peke yako, ni kwenda na familia yako. Sasa ukweli ni kwamba uwezo wa kuendelea mbele katika safari, uwezo wa kuendelea mbele katika vikwazo, uwezo wa kuendelea mbele katika magumu, unahitaji kujua pia unakwenda na nani. Katika Kutoka sura ya 10 mstari wa 9, Musa alisema ya kwamba tutakwenda na vijana wetu na mifugo yetu, kuna wa kuacha, kuna wa kuacha. Na unajua kauli hii ilitolewa na Musa kwa sababu jana tuliona ya kwamba Waisraeli walijikuta wako Misri, na baadaye sababu za kuwa Misri ni kwa sababu njaa iliingia katika Kanaani, na njaa ilipoingia, Yusufu wakati huo alikuwa ameuzwa na ndugu zake kule. Alipouzwa, kuna mama mmoja hivi lishangazi limoja kule Misri, lilikuwa ni limke la Farao, limekaa. Yusufu kila siku akiwa anaendelea kufanya kazi zake pale, lile lishangazi linamtamani. Na akasema, what a handsome boy. Ah! Yusufu anaendelea na kazi zake, limama linamwangalia na sasa kwa kweli likamvizia siku moja, likamwambia Yusufu, akamwambia yes madam. Lala nami. Sasa lala nami. Unasema? Ah, Yusufu. Yusufu anamwambia bana, yani hapa mimi nimepewa kuwa juu ya kila kitu, namiliki kila kitu hapa, lakini wewe Wapi huyu mama haelewi? Kama hapo unaweza kushangaa tuko kwenye ibada hapa kuna mtu amekaa mahali fulani. Naona anyway, sitting plan is somehow convincing. I can see girls sit alone and there are some boys somewhere, but if it would have been a mixed sitting plan. Unaweza kushangaa tuko kwenye ibada hapa kuna mtu oya, jibu langu vipi? Ibada inaendelea, jibu lako vipi? Jibu langu vipi? Wapi bwana, ibada inaendelea bwana. Yusufu nasi akakataa. Alipokataa yule mama akaona aibu chaje, akajifanya msanii, amejifanya kuvutavuta vikamasi hapo. Amekuja mme wake, na mme wake alikuwa very tough Potiphar, kwani kiongozi katika jeshi la Misri. Unajua heri ufanye makosa tu kwa mgambo au raia tu. Huko kwenye familia ya mwanajeshi afu unajichanganya. Unajua mwanajeshi anaweza kufanya kosa dogo likakugharimu sana. Yusufu akajikuta yuko gerezani. Lakini baadaye Mungu alimpatia ndoto Farao. Alipoota ndoto, Yusufu akatafsiri vizuri. Ilikuwa ina maana kwamba kutakuwa na miaka 7 ya furaha na neema na miaka 7 ya njaa na mateso. Kwa hiyo akamwambia Farao kwamba wewe jiandae kwa ajili ya miaka hiyo. Baadaye Yusufu akawa anasimamia sasa utekelezaji wa malengo na maendeleo ya Misri. Akatengeneza magala ya chakula kule Ramses. Akatengeneza magala ya chakula ili kutunza chakula wakati wa shida kule Pithom. Na njaa ilipokuja basi Wamisri wakawa wanafurahi tu, kula tu, hakuna njaa, kuna njaa, kuna njaa. Watu wengine huko wanakonda konda, lakini Wamisri wakawa wanakula chakula. Habari hizo zikaenea mpaka Kanaani. Sasa Yakobo akasikia kwamba huko Misri kuna chakula, kaambia watoto wake waende wakatafute chakula. Alipoenda kule walikuwa hawamfahamu Yusufu, maana wenyewe choka mbaya, vimekonda hadi upepo unawapeperusha jangwani, vinajitahidi kutembea hivyo hivyo. Cha kali mashavu, watu ukioga maji mengine yanaweza kukaa shingoni. Yaani unaweza kuoga mpaka maji yanakukataa, mpaka mafuta yanadunda, inaonekana bado mkavu. Sio kama ninyi, kwa sababu mnakaa nzuri, chakula safi, mnapendeza. Jipeni amina. Kwa mnasoma visho vya ovyo ovyo, unamwona mwanafunzi akicheka unafikiri kama analia. Yusufu alipoangalia akasema, hao hata kama wamekonda wamechoka ni ndugu zangu. Mnajua hadithi hiyo vizuri. Baadaye akajitambulisha kwao, akauliza baba yenu yuko wapi? Kwa ile mbinu ya kumwacha mmoja, wakamleta Yakobo kule. Walipokuja pale, Yusufu akamuuliza Farao habari za ndugu zake wakae wapi, akampa mahali pa Gosheni. Gosheni huko eneo la Gosheni, kwa sababu lilikuwa lina malisho ya kutosha na Waebrania walikuwa wafugaji. Wakakaa kule, maisha safi. Waebrania wakawa wanastawi, wakaishi, wakazaliana, wakaongezeka, mifugo safi, maisha yakawa yanaendelea, kuna njaa tena. Walipoongezeka sana, yule Farao ambaye alikuwa ni rafiki yake Yusufu akafa. Baadaye Yusufu naye akafa. Baadaye akaja Farao asiyemjua Yusufu. Akaanza kusema sasa hawa Waebrania wanavyoongezeka watatuteka. Tufanyaje? Tuanze kuwatumikisha kazi. Wakawa wakitengeneza ma pyramid na kazi ngumu. Kula chakula huli, hulipwi na lazima ufanye kazi. Wakatumikishwa, wakawa wanalia, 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 Mungu tusaidie, tusaidie. Sasa Mungu si alisikia ombi lao? Na ndipo jana tukaona aliposikia ombi lao akamuita nani? Musa. Alikuwa Midian akichunga kondoo wa Yethro. Alipokuwa anachunga kondoo, Mungu akamtokea kupitia kijiti kinachowaka pasipo kuteketea. Akamwambia, nimesikia kilio cha watu wangu, nenda kawatoe. Tunaona Musa alibishabisha, alifanya nini? Sitaki kurudia somo la jana, lakini baadaye akakubali kwenda. Sasa leo tunaona harakati za Musa kwenda kwa Farao Ili kuweza kupewa ruhusa ya kuondoka na watu wa Mungu. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Na ndio maana tunapata sasa aya hii kiongozi ambayo inasomwa katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 10. Katika sura ile ya 10 mstari wa 9, Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa imetupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Nitakwambia mwishoni, hii sikukuu ambayo Farao alikuwa anamwambia, anaambiwa kila siku turuhusu twende tukafanye sikukuu, turuhusu twende tukafanye sikukuu. Farao alikuwa anajifanya kama haelewi. Lugha ya kisasa inasema alijizima data. Yaani anaambiwa kitu anajifanya haelewi. Sasa hii sikukuu hii ikafanyikia pale pale kabla Israeli hawajaondoka. Nitawaonesha kilichotokea. Usichelewe chelewe. Mungu akitoa maelekezo, taona kilichotokea hapa. Lakini akawaambia, Bwana na awe pamoja nanyi. Biblia yangu inasema Bwana na awe pamoja nanyi. Mbona unaanza kuturuhusu kuna kinyongo Farao? Kuna nini? Yaani na mimi ningeongeza na haya nayo. Haya basi nendeni. Huyo kafurahi kweli huyo. Yaani sasa unaenda kumtembelea mtu nyumbani kwake, unafika odi, karibu. Mama nani, shikamo? Marahaba. Nimemkuta cha mdundu. Ayubu. Utabaki hapo kweli? Yaani salamu zinajibiwa kifupi fupi tu. Shikamo, marahaba. Sema basi hata ujambo, habari za nyumbani. Utakaa hapo salamu fupi fupi tu. Farao akasema, Bwana na awe pamoja nanyi, kama nitakavyowapa ruhusa kwenda zenu pamoja na watoto wenu. Angalieni, kwa kuwa pana uovu huko mbele yenu. Anajifanya mtu mwema, anatoa ushauri. Sivyo, endeni ninyi mlio watu wazima, mkamtumikie Bwana, kwa kuwa ndilo jambo mtakalo. Na walifukuzwa usoni pa Farao. Kumbe hata aya hii inapomaliza inatuonesha Farao bado alikuwa tu analazimishwa kufanya jambo lililo jema kwa sababu ya mazingira yalikuwa yamembana. Nikwambie ya kwamba Kutoka sura ya 10 aya hii ya 9 inaandikwa wakati tayari Farao ametandikwa mara 7. Yaani alikuwa anaambia bwana ruhusu watu waende, anabisha mkongoto wa kwanza. Alipata mikongoto 10 katika Egypt. Plagues. Mapigo 10. Mapigo 10. Maji ya Nile ilikuwa damu. Chura. Misri nzima. Umesonga ugali umeweka kwenye sahani, unakata tonge, kabla hujalinyanyua chura amekaa pale, alafu anakuangalia. Atupa tonge. Hakuna namna. Kienda toilet yupo, unashangaa amekaa kwa kichwani hapa. Ikawa changamoto juu ya matatizo kila mahali. Frogs. Chawa. Kuta Farao anaongea huku. Sasa hivi maeneo ya kaskazini magharibi kule ulinzi uko sawa? Wanajeshi wengine, huyu Musa huyu ana adabu kabisa huyu. Hivi hebu kuja kwanza. We nani, hebu niangalie kwa maana chawa usifanye mchezo na chawa. Pigo bado elewi. Mara mainzi. Ukipiga wewe inzi. Sio mnaanza kuongea lugha za alama. Nafikiri Waegypti wa Misri walijifunza lugha za. Maana ukiongea kashaingia pwani, mara ukora. Inzi. Mapigo yanaendelea.
Kifo cha wanyama, livestock, wanyama wakafa. Pigo la sita, majipu. Sio ukapigwa jipu. Kuna majipu yanakaa sehemu mbaya. Yaani jipu na nyuki sijui wanafanana. Nyuki akija hata kung'ata mguuni, kama sio kwenye jicho, katikati ya pua na mdomo, ndio sehemu zao. Sijui huwa wanapigiana simu. Sasa majipu, kuta jipu linakukamata, unatembea. Naona hata ukiwa mrembo, posi lazima ulibadilishe. Fanya hi, how are you ladies? Pigwa jipu. Hakuna ladies hapa. Utabadilisha mwondoko tu hapa. Jipu. Warembo wote wa Misri wakabadilisha. Hakuna kutembea kama twiga safari hii. Hakuna usharobaro. Majipu kila mahali. Sasa jamani. Sasa uendi sababu wote hakuna. Wanaambia mfalme, tutaangamia na tuharibia sura. Ruhusu hawa watu wa mikosi waondoke. Farao anafikiri akiwaacha waende atapata wapi nguvu kazi? Atapata wapi? Kama sasa hivi si umejipeleka ghetto mwenyewe. Sasa mtu anafikiria huyu akiondoka nani atanifulia nguo? Wakati hata hakuna cheti cha ndoa kilichotolewa. Wazazi wako hawajui kwamba wewe unaishi na nani huko. Umejipeleka mwenyewe. Wewe usiwe mishonari wa kujitolea. Usijitolee, wewe sio mwinjilisti, kutuma huko. Acha wazazi wako wamekulea kwa shida, mama alikuwa anakupa Panadol usiku, chanjo sio anakupa, hata apate kidogo faida ya kulea basi. Unajipelekaje haraka mwenyewe? Ni kazi katika mixed congregation, lakini Mungu awapatie neema. Amen. Majibu. Sasa mara hii Farao anawaambia sawa, nendeni, tokeni hapa, kwendeni, muondoke na watu wazima. Musa akamwangalia akasema, Farao sikiliza, si nilikwambia tayari hatuondoke watu wazima tu, ni watoto, ng'ombe na mifugo yetu wote, hatuachi kitu. Sasa kwenda, toka, usinielende, toka hapa. Sasa toka, haya, mimi naenda. Kilichotokea katika mstari wa 12, Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya nchi ya Misri kwa hao nzige, ili wakwee juu ya nchi ya Misri wa ile mimea yote ya nchi, yaani vyote vilivyosazwa na ile mvua ya mawe. Maana lilitandika mvua la mawe. Usiombe mvua ya mawe, usifikiri ikufume mahali na kamwamvuli kako ka 10,000. Mvua ya mawe ni zaidi ya konzi la mtu mwenye hasira. Inakuja bila ni kutandika mpaka ukimbilie labda kwenye nyumba. Haya mabati haya geji 32 zikishuka zenyewe vizuri. Kwa hiyo mvua ya mawe ilipiga ikaharibu mimea, ikabaki michache. Farao ni mbishi, pigo lililofuata nalo hakusikia. Sasa hivi ikaja nzige. Wakati wameanza kuja, najua hata kule Kigoma wako, nilikuwa napita hapo wakati tunaenda Uganda nafikiri, nikakuta watu wametega kama manani ya unga hivi sijui ni nini. Nikasema watu ni mashine za kusaga au wapi? Lakini mashine gani hizi? Sioni hata mtambo wowote, hamna moto, hamna nini, wameweka li mashine nje. Kumbe bwana wanagema, wana nini? Wanawinda. Wanafanya nini? That's a locust harvest, sio? Wanavuna nzige. Na alafu wakishamaliza kuzivuna hizo nzige wanazikaanga. Siku moja nikiwa na kijana wetu Praise hapo Singida, nikatembea naye akasema, baba, hii hapa. Kaambia hiyo nini unajua? Au ni nzige. Unajua nzige? Sasa nunulie. Kamnunulia kala moja, sasa siri yao. Hawafai. Nikamwambia umenipotezea hela yangu lakini hapa. Wanaliwa. Nafikiri wakati nzige wameanza huku na kule, kulikuwa kuna wataalamu wa kutoka kule Bukoba wanaojua fursa. Sema hawa mtaji umejileta wenyewe. Kusanya kaanga kula. Hey!
Hawaliki. Hao walikuwa sio nzige hawa unaofikiri waliokaa humu wanaotafutia maisha unaoweza kuwala ukauza Dar es Salaam. Ni nzige walioambiwa na Bwana. Ukila nafikiri Biblia haisemi, lakini natafakari, waliojifanya wataalamu wa kukaanga na kula nzige waliacha mfululizo. Oh, nakula nzige waliotumwa na Mungu. Walikula mimea yote. Unakuta bua limekaa, mahindi yamestawi vizuri, nzige wakija wanatandika majani mpaka mahindi yanabaki mabua. Unaona muhindi umekaa mguu sawa namna hii. Kafu umekaa mguu sawa. Sasa jioni mtuvune, mtavuna mabua. Mboga za majani unakuta ni vijiti tu vimesimama namna hii. Nzige wakija kama kundi wametua, dakika mbili shamba la Farao hamna kitu. Shamba sijui la Potifera sijui nani huko sijui nani huko. Siwajui majina ya Wamisri. Hakuna, ni shida. Wakamwambia Farao, mpaka lini? Akasema mstari wa 19, Farao akatubu. Maana mstari wa 16 anasema aliwaita Musa na Haruni haraka, akasema nimefanya dhambi kwa Bwana Mungu wenu na ninyi pia. Sasa nisameheni dhambi yangu mara hii moja tu, mkamwombe Bwana Mungu wenu aniondolee kifo hiki tu. Anaogopa kufa kweli. Akamwambia basi haina shida, haina shida. Wakamwombea kana kwamba akili ilikuja hivi, karudi tena kule kule. Kuna Wakristo leo somo linatolewa anaguswa. Natambua uwepo wako. Wale waliotoka ghetto jana juzi siku ile nakuona. Nakuona. Natambua uwepo wako. Punga mkono moyoni. Wale wazee wa kusoma gizani, uko na sister fulani pale alafu unajifanya kama unapangua gia hivi. Najua na wengine umeme ukikatika unashangaa wanashangilia, ukirudi mpo kwenye evening prep alafu umeme unakatika. Najua kuna wale wataalamu wa dakika mbili tunashangaa mtu ameshaingia kwenye benchi namba 6 tatu kasharudi kwenye. Natambua uwepo wenu, humdanganyi mtu yeyote. Umeandika kabarua kako. Tena kuna yule wewe kabarua kale usikapeleke. Naona mlioandika barua wenyewe umechora na kakopa. Umechora na kakopa, umekapiga perfume. Na kuona eti akikasoma kanukie vizuri. Mimi nakupenda sana, usiku silali na kuota wewe, toka hapa. Hayo mambo gani hayo? Sasa unaweza kuwa ni mtu wa namna hiyo alafu ubiri linatolewa. Unajiona yeye, nisipojitoa kwa Yesu mimi. Unasisimka tu kwa kuogopa huku na kule. Ukishatoka hapa umeombewa, ukivuka lami umeshasahau kwamba hata ulijitoa kwa Yesu. Tabia ya Farao hiyo. Anatetemeka kuogopa adhabu, lakini hakuna badiliko la ndani ya moyo wake. Sema nifanyia Mungu dhambi, sameni mara hii moja tu, nisameni mara hii moja tu. Farao alikuwa mbishi. Lakini unajua, nakumbuka ukisoma katika Kutoka sura ya 5 mstari wa 2, Musa ameenda tu mara ya kwanza kwa Farao, anamwambia Bwana anasema waruhusu watu waende. Farao anasema huyu Mungu ni nani ili niitii sauti yake na kuacha Waisraeli waende? Mimi simjui huyo Mungu wala sitawaruhusu Israeli waondoke. Kiburi. Mkuu wa shule ametangaza. Mkuu wa shule ni nani? Nani? Pastor ni nani aliyesema hivi? Kwani yeye ni nani? Mchungaji ni nani? Sinaye anapua kama yangu tu. Hao wote ni ndugu zake Farao.
Mungu ametoa maagizo yake hata leo. Ukaidi wa Farao ni ukaidi unaofanana na watu wa siku za mwisho. Leo tunasema tutakwenda na familia zetu, lakini unaenda wapi? Hapo ulipo uko njia gani? Mungu ametoa maagizo yake kama alivyosema kwa Israeli akimwambia Farao kwamba waache waende. Leo amesema kwetu, ametupa maagizo ya kufanya. Kuna vitu tunapaswa kuvifanya kama Wakristo wa Adventista na kuna vitu hatupaswi kuvifanya. Kilichoandikwa nitakifanya, kisichoandikwa sitakifanya. Amen. Ukaidi. Kuna mifano michache nimeangalia hapa. Kwa mfano, Mambo ya Walawi 19:27. Biblia inasema msinyoe denge wala kuharibu pembe za ndevu zenu. Ukikaa leo kwenye makanisa ya Adventista unaona nini? Kiona vijana amenyoa kazunguka kichwa kaacha hapa kama umeme ulikatika hivi. Sasa si unaliwa hela, umetoa 2000 ya bure wakati ile 2000 inatakiwa umalize. Nyoa vizuri. Unaacha hela kwa mnyoaji. Sasa hayo ni matumizi mabaya ya pesa, sio uakili mzuri. Unatembea hivi unashangaa mtu kama kajogoo namna hii. Chonga ndevu. Naeka mstari unapita, unapita huku. Ukiona mtu anaongea unafikiri kama bomba linatoa sauti hivi. Wewe umekuwa bustani ya Edeni au kusoma Walawi? Haya, wengine wanasema sasa pastor unaanza kuhubiri mambo ya mwili. Hakuna. Tii agizo la Mungu. Amen. Acha tu kufikiria fikiria huko unaanza kujifanya bustani ya Edeni. Wewe bustani umekuwa ka garden, kwamba unakakatia katia hivi tu majani ili tu garden tuonekane round. Walawi 19:27, Mungu aliwakataza watoto wa Mungu. Wangapi hapa ni miongoni mwa familia ya kikuhani, uzao mteule, watu wa miliki ya Mungu? Hebu tupunge namna hii. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kama unaenda kwenye njia ambayo Mungu anaisema twende na familia yetu, huo ndio mwongozo. Lakini watoto wa Farao watasema nini? Mungu ni nani? Nitokeze, lazima nitokeze, niweke na katimba lendi. Hiyo inaitwa timba lendi. Naweka na piko kidogo ili kukazia, unakolezea tulipoishia. Na kuna wazee siku hizi kabisa, nakuta mzee ana mvi nywele nyeupe zenye hekima za hapana we mzee, mwisho Chalinze tudaa kila mtu ni baby. Mtu amekomaa yuko tu, hakuna kubali. Torati 22:5, Mungu anasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi yampasayo mwanamke, kwa maana hiyo ni chukizo. Kwenye begi lako kule kuna nini kule? Kuna nguo gani? Wewe mwanaume unayeniangalia, kuna nguo za aina gani kule? Hamna majeje. Zile suruali sketi, suruali ukiangalia hivi hujui bwanga limepita liko kila mahali. Sema juu nipime, chini nikadirie. Pita linapita linapepea namna hii. Na kina dada waliotuvamia. Sasa ukivaa nguo hizi ukipiga kipedo kimekushika namna hii ili uoneshe biashara, sio? Uoneshe biashara, tuone. Biashara matangazo. Wanasema ziko za kike na za kiume. Hamna. Ile ni ya kiume tu. Hata ubadilishe upande wa kufunga zipu. Unajua shetani ni muuni kweli. Sasa ni hiyo hiyo, isipokuwa fungia kushoto inabadilika. Haibadilikagi. Watoto wa Mungu watatii. Wa Farao, Mungu ni nani hata aseme ya kiume? Kwanza wewe unajuaje haya ni mavazi ya kiume au ni ya kike? Haya, fata akili zako, lakini kama unataka kufata yale Mungu aliyosema, utatii. Waibrania sura ya 13:4 ni miongoni mwa mambo ambayo Mungu anayatoa kama kielelezo, lakini wasiofuata maagizo ya Mungu sasa, Mungu ni nani? Huyo Mungu ni nani? In fact Farao mwenyewe alikuwa anaitwa Mungu. Ukienda mbele za Farao lazima usimame, uanguke chini. E mfalme uishie milele. God. Sasa anaambiwa tena Mungu anataka watu waende. Sasa huyo Mungu si ndio mimi? Kuna mwingine anataka kupindua Mungu hapa. Alikuwa anafikiri Mungu ndio vinyago vyake vile. Sasa alikiona cha mtema kuni hapa. Waibrania 13:4, ndoa na watu wote na malazi yawe safi, kwa maana wazinzi na waasherati Mungu hatawahukumia adhabu. Waasherati. Leo unaona nini? Sawa mwanangu, kuuziwa mbuzi kwenye gunia hapana. Tauziwa mbuzi kwenye gunia. Lazima kidogo microphone test. Halo, lazima utest mitambo. Halo. Halo. Lakini Mungu hapa amesema. Mfano mwingine ambao leo watoto wa Mungu wameukataa ni Mathayo 19:6. Aliwaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Kuna ndoa za Waadventista leo. Sababu tu hata hazieleweki. Saa na hata wachungaji tunakuwa kwenye wakati mgumu. Sa pastor, mimi ndo nilioa, mimi ndo nataka nimwache au nifanye tukio la ajabu. Sasa ukishaambiwa tukio la ajabu tena, ngoja tukae kidogo. Tatizo ni nini kwani? Sasa pastor, nisije nikafanya maamuzi magumu pastor. Maamuzi magumu vipi rafiki? Sasa pastor, naomba nisaidie tu, wewe niache nifanye kitu ambacho naona sisi ndio tumeshindwana. Kilichofungamanishwa na Mungu mwanadamu asifanyaje? Unanisikiliza, unafikiri namna gani? Wewe unamuona mwenzi wako kama ni Osama bin Laden. Hakuna. Utabeba msalaba wako mpaka kiama. Ukiamua kwenda jeshini, tembea, vaa gwanda. Hakuna, there is no surrender. Hakuna kurudi nyuma. Mtu mmoja alisema ukikosea kuingia kwenye ndoa umekosea maisha. Basi huko ni mbele kwa mbele. Skari fia vitani. Sio tu kutoka eti unaanza aliyeungamanisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Ndoa zetu zidumu kwa jina la Yesu. Mume wako haeleweki, sugua magoti, muombee. Mke wako haeleweki, sugua magoti, muombee, vumilia. Adamu alishaona kabisa mke wake amekufa, alikula tunda. In fact wakati anamwangalia hivi alishaona kabisa hii hapa nimeshakuwa single. Sina tena mtu hapa, maiti hii inatembea hii. Hawa mwenyewe hata habari hana, anakuja akiwa macho yake akimwangalia Adamu. Adam now looks amazing. Hi baby. Asa we mke wangu wewe. Hi baby, vipi? Sasa acha bwana mambo yako ya kizamani, yani nakuona tofauti leo. Maana amefumbuliwa macho, anaona mema na mabaya. Anamwangalia Adamu katika mtazamo mwingine, ni viwango vingine. Anamtekeza sasa, baby you know now. Sasa mke wangu mbona umechangamka sana? Sasa bwana, lile tunda kumbe Mungu alikuwa anatuambia tuambia, nimeonja. Yaani wewe unaona bustani hivyo hivi. Ukila lile, utaliona kwa namna nyingine. Sasa mke wangu hapana. Adamu hakulila ghafla tu, tafakari sana. Lakini kwa sababu mahusiano ya Adamu na mke wake ni mahusiano ya Kristo na kanisa, gharama ya kuacha mke apotee, gharama za Mungu kuacha kanisa lipotee haikutosha kufanya miongoni mwa aliye Mungu kuja. Adamu alichukua lile tunda akiwa anakubali kwamba nakufa na mke wangu. Pendo wa namna gani huo? Huo uvumilivu unapaswa kuwa kwenye ndoa zetu. Wale walioko kwenye ndoa kama mimi pia. Sina ndoa ya siku nyingi, miaka 12, siwezi kujisifu na mimi kwamba na miaka mingi kwenye ndoa. Bado ni kandoa kachanga na kuna kauli mbukeni kake, ndoa changa na vitu vyake. Unafikiri makambi yakiisha hapa leo tunarara da. Haleluya. Kwa neema ya Yesu.
Unakaa tu kazi kupiga simu tu. Halo mnaendeleaje? Bwana atawatunza vipi? Mzee baba. Kuwa pale. Vijana wanasema mchungaji anaongea nini? Msio na wasiwasi, hiyo haiwahusu sana. Kwa hiyo mwanadamu asiwatenganishe. Tunaposema nitakwenda na familia yangu, inahusisha kwenda ukiwa unachukua gharama, tunza mwenzi wako. Amen. Nataka nihitimishe na jambo la msingi, lakini niseme vitu viwili vya mwisho ambavyo Mungu anavisema, lakini Waadventista leo tunasema kama Farao, who is that God? We mchungaji ni nini? Kwani mchungaji mimi nikipotea wewe unatoboka? Yaani siku mimi nikichoma moto wewe huku mashavu yatakuwa hapa panatoboka, hapa panatoboka. Wewe yanakuhusu nini maisha yangu? Sema yananihusu nini? Sasa yani wewe unaumia nini mimi kama nikinywa pombe? Napoteza mawazo. Wewe inakuhusu nini? Pombe sinakunywa mimi, moto sintachomwa mimi. Wewe yani unahusikaje pasa unakuwa na kielele kiasi hiki? Who is that God? Wakorinto wa pili 6:14 inasema msifungiwe nira na wasioamini. Wapagani. Wewe ni msabato unaenda kuposa Mkatoliki, Muislamu. Sio kwamba tunakataa au kubeza watu wengine, lakini Mungu alisema usifungiwe nira na wasioamini. Anajua ng'ombe na punda hawawezi kuwekwa kwenye njia moja wakalima, wana manguvu tofauti. Ndio yale unashangaa siku hizi vitoto vinakuja kanisani vimefungwa kamba hapa, ulinzi shirikishi. Katoto kana ulinzi shirikishi. Vipi mama anakuambia huyu mtoto hawezi kukaa hivi hivi, lazima kitovu kikidondoka kifungwe mkononi. Maana hata Mungu anasema jisaidie na mimi nitakusaidia. Imeandikwa wapi hiyo kwenye Biblia? Kuoa tu mtu asiyeamini kuna gharama. Hakuna maadili ya Mungu. Hakuna maadili ya Mungu. Kwa hiyo usijifanye wewe ni mwinjilisti wa kujitolea. Kuna wengine sasa nani atawaongoa huko? Kwani wewe umepitishwa na baraza la kanisa? Sasa lilikupitisha uende ukafanya uinjilisti wa njia hiyo? Hata mwenyekiti wa kitongoji hakujui kama wewe ni missionary wa Kisabato. Unajuaje hata hivyo utamuongoa huyo mtu unayeenda kujipeleka kwake? Mungu aliyesema anakujua. Usifanye kitu Mungu asichokiagiza. Lakini leo unaona lini? Wachungaji tunageuka tu hivi. Unapigwa changa la macho tu. Unashangaa huko watu unahubiri wanaokuja kwa Yesu. Utamsikia jamaa, oya we, why? Jitoe. Nakutaka kijana kameshampanga binti huko. Anakuja hapa anabatizwa, mnashangilia. Kumbe anajua hapo baada ya wiki mbili anaenda kuandikisha tangazo la ndoa. Na sijafanya, I've not done a publication on this. Lakini hypothesis, yani swali la nadharia la kulijaribu kama ni kweli au uongo, linaonesha wadada wengi ambao hawakuwa Waadventista, waliodanganywa au kushawishika kuwa Waadventista, baada ya kipindi fulani ndani ya miaka 10 ya ndoa walitelekezwa na wanaume waliowabadilisha dini, wakawafuata wanawake wengine. Wewe niambie mmoja unayemfahamu, au taja watano, afu kwenye watano angalia ni nani ambaye bado anaendelea kudunda. Wanabaki tu wale kina mama ndio utawakuta wanabaki tu. Sasa kakosa mume asabari nibaki na Yesu. Ndio tunawachagua na kuwa mashemasi. Wanakusanya sadaka. Mume yuko huko ameenda nyumba nyingine. Maana ni huduma za nyumba kwa nyumba. Nyumba nyingine bwana. Kama lile tangazo la rungu lile. Nyumba nyingine bwana. Nyumba nyingine bwana. Na wanawake walioenda kuolewa na wanaume wasio Adventista hawakurudi. Kama waliweza kuvumilia, ndio wanatusumbua huku kila siku huku. Pastor niombee, mume wangu hajawa Mwadventista. Mimi wanaulizaga, je, injili ilikukuta wakati ni mpaka sasa? Mimi ni wakuzaliwa hapa, ni wakuzaliwa. Nikasema wakuzaliwa. Ilikuwaje ukaenda? Maana sio wakati wote tunapeana faraja za uongo tu. We uliendaje kule? Sasa pastor, unajua hii ni hadithi ndefu. Sasa tufanye iwe fupi. Kwa hiyo unatakaje? Sasa nataka na mume wangu awe msabato. Huwa nauliza swali moja tu. Naambia wewe sikiliza, wewe ni Mwafrika. In African tradition, Baba ni patriarch. Yaani mimi ndio kichwa cha familia. Wewe unafikiri jamii yote inione nabatizwa kwenye dini yako? Mimi si mjinga, nitakuwa mjinga. Yaani mimi eti leo nabatizwa nafuata dini ya mwanamke? Yuko nani atafanya hivyo? Nitakupeleka na watoto mpaka mlangoni. Nitawaambia mkimaliza ibada nakuja kukuchukua. Hizo fursa utazipata. Kama mna michango ya majengo nitaleta. Uje mnibatize nifuate dini ya mwanamke mimi. Labda niote mkia. Kwa hiyo usijifariji sababu umevunja kanuni ya Mungu. Wanaonielewa punga mkono. Sasa pastor, tutamaliza lini ibada? Tunamaliza sasa hivi. Na sasa tunakwenda kwa ajili ya kukubaliana. Bwana asifiwe sana. Mungu, usifungiwe nira na hasia. Ni gharama. Mengine sisemi, sio sema hapa hadharani hapa. Wewe kijana Mwadventista unaoa binti aliyefundishwa unyago, katoka huko amefundishwa jinsi ya ni kashikashi zisizo za mchezo. Halafu anakuja hapo ameambiwa kwamba mume akifilisika mtafutie na msaidizi wake. Akiwa hana hela basi unaenda kwa mchepuko. Anamsaidia kidogo baba mwenye nyumba huku ila asijue. Ha? Ukijua siku hiyo unasema namna gani? Hata mimi nije nimkute mke wangu eti pastor amefilisika, kwa hiyo natafuta mtu ili amsaidie baba mchungaji kumpatia matunzo, lakini pia anakuwa matunzo na matunzo hayo ni matunzo. Ah! Siwaambii nitafanyaje siku hiyo, kadri Bwana atakavyoniongoza. Isaya 3:16. Hapa kuna mwongozo wa mavazi, mwongozo wa mapambo na mionekano yetu. Na huu ni mfano wa mwisho. Lakini ukiwaambia hivyo Waadventista leo wanasema, who is that God? Endelea kuuliza tu hivyo hivyo. Unachopanda ndicho utakachokivuna. Usijifikiri kwamba wewe ni mtaalamu una akili kuliko Mungu. Hapana. Hata kama una pesa nyingi kiasi gani ni za kwako. Zitumie kwa utukufu wa Bwana. Amen. Hata kama una mivuto ya namna gani, tumia kwa utukufu wa Bwana. Isaya 3. Na hili ni neno la Mungu, sio neno la Pastor Baraka. Neno la Mungu linasema, mstari wa 16, Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda na shingo zilizonyooshwa na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaha na kuliza njuga kwa miguu yao, basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti Sayuni kwa pele za utosini, na Bwana ataifunua aibu yao. Nakuta binti wa Kisabato akiimba macho yote, nani anakutekenya tekenya mwenzetu? Yaani unaona mwanakwaya nimesema mwimbaji au nini? Samahani bwana, mimi video hizi za nani? Yaani unakuta mtu anaimba kwa Yesu alituokoa. Ukiangalia macho sasa hivi, Yesu alituokoa kweli hapa kweli? Mtindo Yesu kweli alituokoa hapa kweli hapa? Zamani waimbaji jamaa, lakini kazi ya macho mwenye dhambi ili aogope atubu. Sasa unatuimbia umekaa Yesu alituokoa akaja msalabani. Bwana Yesu ni mwenye uzima. Tusiharibiane ibada. Na video unaangalia unaona hapana hapa bado unajikuta sasa unajikuta unaweza kuingia kwenye kampeni hizi za. Unajua unaweza kuwa Mwadventista alafu unaanza kuna jamani makambi oye. Makambi oye. Sasa unaanza makambi oye vipi hapa? Inakuwa namna gani? Lugha hiyo ni ya mfano, wenye hekima na waelewe. Binti Sayuni, mwendo wa madaa. Naambia mtu haya, nenda sehemu fulani, unakuta mtu anavotembea namna hii. Kata, kacha, ala kata, kata. Jamani. Sasa fashion hiyo, mwendo wa mapozi. Mtatuua jamani. Acheni hayo yafanyike huko kwa wasiomfahamu Mungu. Mwambie rafiki yako hayo yafanyike kwa wapagani. Kama hiyo haitoshi sasa huyo amepiga yale manguo yale. Kasuruali kamekamata makalio vizuri. Alafu na kitopu cha juu. Alafu sasa Mungu alivyoumba amejaza udongo mwingi maeneo fulani. Unamkuta msabato yuko pale alafu anapotembea namna hii. Unaweza we. Napita unatazama hivi lakini unajitahidi usiangalie. Unaweza Nimeona nini? Nimeona kitu cha namna hiyo. Acha wasio na Mungu wafanye hayo. Haleluya! Sisi ni uzao mteule. Na wengine kabisa wanapunguza kuvaa nguo nyingi ili akitembea akipiga hatua hivi. Ya. Kama mtu anatikisa ufuta namna hii. Yeah. Tatu wa jamani, Yesu anakuja sasa, atamchukua nani? Yeah. Atachukua nani Yesu akija? Ndio maana hata Biblia inauliza Yesu akija, je, ataikuta imani duniani? Alijua wale wazee wa kukanyaga hivi kama anatikisa ufuta. Na wengine ndio wao tulikuwa tunazungumza hapa habari zake kwamba mavazi yetu yawe mazuri yenye kumfanya Mungu pia atukuzwe. Bwana asifiwe sana. Sikuwasomea roho ya unabii inavyosema. Hapa kuna nukuu nimeona moja, lakini kuna testimonies to dress, okay? Hapa I saw that some professed Sabbath keepers spent hours that are worse than thrown away in studying this or that fashion to decorate the poor mortal body, while you make yourselves appear like the world and as beautiful as you can. Remember that the same body may in a few days be food for worms. Mwili huo unaopambana nao na fashion huo. Wengine mnakuja hadi mnatufanya mafungu yanapotea hapa. Nakuja kanguo kafupi umekaa, na hili ni zoezi. Kama umekaa hapo hivi, tanua miguu yako hivi dada. Usiweke lesoni. Toa vitambaa wote, nimetoa agizo. Sidanganye hapa, msilete shida hapa. Unakuta mtu amekaa hapo, pastor unashangaa umepigwa tochi kama za askari wale wa barabarani. Una tochi kali kweli. Nashangaa pastor Mathayo, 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 Luka, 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 Luka. Kumbe Luka wapi? Mathayo, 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 Luka, Luka. Kumbe pastor amepigwa tochi ya askari. Sasa kina mama, hilo ni zoezi tangia leo. Kina mama na kina dada, punga mkono. Naona vijana wa kutoka Masi hawana shida. Naona yani wamekaa tu hawana shida, wako comfortable. Tararara, tararara. Jamani, hamna shida. Hamna shida. Sasa mkitoka na hizo nguo nzuri alafu mnaenda kuvaa zile zenyewe zile. Alafu umejisahau, umeongea fungu limekubana, umejisahau. Unakuta umemulika pasta yuko pale mbele. Mathayo, Mathayo, unashangaa pasta huyu halili mafungu, aliyapanga vizuri. Mimi somo nimeliandika hapa. Nashangaa mbona pale pasta hivi hajamalizia kile kisa, alikuwa anaongea nini? Pigwa tochi. Yeah. Wapiga tochi hatuwataki kwa Yesu. Amen. Vaa sketi fupi ambayo ukikaa hautaonesha mtu mbele, tena ukiwa comfortable. Nampenda mama yangu mzazi, wakati ananifundisha jinsi ya kuvaa kaptula, akiona umekaa vibaya alikuwa na kakijiti fulani hivi. Kwa sababu nilikuwa navaa kaptula. Kwa hiyo kikao utasikia tu kimekuchoma chap. Unajua hii kaptula hii haijakunja magoti. Na hakuwa msabato. Ni sasa tu mamangu amebatizwa 1999, I mean 2019. Lakini alikuwa mpagani, alinifundisha. Yaani umekaa tu hivi utasikia tu chap, unajua hapa. Na uulizi mama mbona umenichoma? Utauliza hilo swali. Tena si umepata neema sana. Wanaonielewa punga mkono namna hii jamani. Bwana asifiwe. Vaa vizuri, usije kuwa kivutio cha nzi. Baba sisi tukiona, tutakuja. We tembea tukipiga hatua hivi unatikisa ufuta. Yeah, tikisa ufuta. Tikisa ufuta. Tikisa, wanafunzi wana tabia ya kuparaphrase. Ole wenu mtoke na kamsemo katikisa ufuta hapo. Lakini basi vaa vizuri, usio unatembea unatikisa ufuta. Sasa utawafanya watu kufanya dhambi ambazo hawakuzikusudia. Mwisho wa aya hii unasema 18. Sasa binti Sayuni wana kiburi, macho ya kutamani. Mtu anaongea kama zamani wanavyosema, huyu bwana, huyu mama anaongea kama amekula kungu. Macho yako katikati ya ardhi na mbingu. Sasa jamani, macho kama amekula kungu binti Sayuni. Macho ya gololi. Yaani nikiwa napiga hivi calculation hapa, nikiandika sin theta over cosine sijui tangent 5, naona anakuja hapa kwenye karatasi.
Binti Sayuni wana kiburi. Sasa 18 anasema siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao na pete za masikio. Pete. Siku hizo Sabato, siku ya Sabato ikiisha anavaa pete eleni, ikifika Ijumaa anazitoa. Unajidanganya tu wewe, mtoto wa Farao. Misri tu mmoja mzuri wa siku za mwisho. Anasema vitu vingi hapo, mafurungu, vikuku, taji, marashi. Na mstari wa 24 anasema hata itakuwa ya kuwa badala ya manukato mazuri kutakuwa uvundo. Wale wazee wa marashi, unapuliza perfume mpaka watu wenye asthma wanaanza kuzimia darasani. Mkome kwa jina la Yesu. Na maperfume mengine anaita mashetani tu. Sijui wengine hapa wapo wanashuhuda hapa. Kuna mahali fulani nilikuwepo, ilikuwa kisha watu wanadondoka, mara miguu imenasa. Siri. Nikawaambia wachungaji wa shule tunafanya operation. Ni kupita begi badala ya begi jingine. Baadaye unashangaa watu wanapiga hesabu vizuri tu. Kina dada hawaumwi hata mafua. Shetani anafika. Kwa hiyo badala ya manukato mazuri uvundo, badala ya mishipi kamba, badala ya nywele zilizosukwa vizuri upaa. Kuna hapa siku hizi wa Sabato wameanza kuja na mafungu. Eti Biblia inasema usipambe kwa kusuka nywele, inasema usisuke rasta, sio usijifanye wewe mjanja. Usiongeze Biblia yako, wewe sio Mwebrania wala sio Mungu wewe. Badala ya nywele zilizosukwa vizuri, parangoto, songa ugali tule. Kiparangoto kilichosongwa na malaika. Na mimi ningekuwa na nafasi ya kutoa ningetafuta na kamafuta ya kula kidogo. Nakuja na kanyoya kandege. Kishapigwa kipara na chovi ya mafuta na kupaka namna hii. Linaitwa dongo. Lakini leo ukiwaambia Waadventista saa pastor, mahubiri hayo ya mwilini, Yesu angalii mwili, kikujazacho ndicho kinachokutoka. Tunajua tabia ya mtu. Ukasome katika kitabu cha Nuru Safarini. I mean the Testimonies for the Church ambayo imekuwa ni nini? Kutayarisha njia. Wito katika mavazi. Tunaijua tabia ya mtu kwa mavazi anayovaa. Na kwa mavazi yako, kwa muonekano wako unaweza kufanya Yesu akatukuzwa au akadharaulika. Wangapi wanataka wakionekana tu Yesu adharaulike? Wangapi kwa mionekano yao na maisha yao Yesu atukuzwe? Wangapi? Jamani, simama pamoja nami. Nataka nikwambie ya kwamba Mungu ametoa agizo. Sasa Farao anasema huyo Mungu ni nani? Huyo Mungu ni nani? Hata nimsikilize. Mungu ni nani? Who is that God? Waadventista, we mama. Na hapo anasema badala ya nywele zilizosukwa vizuri ni upara. Badala ya vizibao kamba. Vizibao ni haya mavazi unakuta mabega yote yako nje huku. Ni kama singlet, kizibao, car wash. Sasa unakuta mtu amekuja kwenye ibada eti Dar es Salaam joto, mibega mama mzima iko nje tu. Unamuonesha nani? Kila mtu ana ya kwake. Kwani kipapatio si hata kuku anacho. Peleka nguo yako kwa fundi akushonee vizuri. Weka style ya mavazi ambayo yanafunika hata mwili wako vizuri. Sasa nguo imemalizika kushonwa, mgongo wote uko nje. Ha. Jamani, Bwana asifiwe sana. Nabii Isaya anatoa wito kwetu mchana wa leo. Na nikwambie Farao alikaidi. Alivyokaidi, Mungu akasema basi haina shida. Ile sherehe niliyokuambia wa kwamba uwaruhusu wakafanye jangwani, tunaifanyia hapa hapa sasa. Inafanyikaje? Waambie Israeli wachague mwanakondoo atakayetosha kila nyumba. Atoshe. Kama nyumba hiyo itakuwa ndogo, familia ziungane. Mkishaungana, chinjeni mwanakondoo, paka damu katika miimo ya milango, nami nitapita usiku. Si Farao anaifanya jeuri? Si Efraimu amejifungamanisha na sanamu? Mwache. Leo unaona nini? Kuna mabinti wamepigwa alama kila mahali. Yaani mpaka kuweka kiraka tena uwezi. Si umetoka na suruali yako umebana, umetema nafasi. Hai hai. Unakutana na wataalamu kule wanaojua kushughulikia watu wa namna hiyo. Rojo rojo. Vijana wanasema rojo rojo. Bwana. Lugha zenu nyinyi wanafunzi nao. Utakutana na unashangaa unaongea na binti hajaolewa, kachoka kama mgomba uliokuwa unatolewa ndizi moja moja huko juu bado. Kachoka. Pastor, mimi sijaolewa, kila anayenitafuta ananiacha, ananini. We mwenyewe ukoje huko?
Unatudanganya hapa, ukitoka huko unaishi kama Beelzebubu. Acha wakushughulikie tu. Wakati fulani unamtendea Mungu dhambi tu. Bwana anahitaji watu wanaotii maagizo yake. Amen. Tii. Usijifanye mjuaji. Mama wa nyumba, kama nataka nikwambie unakataa maagizo ya Mungu, hutampenda mume wako. Akiingia utaona ni mtu mwingine tu, jambazi, jitu lisilofaa, halina faida. Hana faida. Umesahau message zile ambazo ulikuwa unasema baby hi. Umelala bado. Leo baridi, sakumbatia mto. Umesahau. Saizi huyo amekuwa ni jambazi eti. Tazama ulipokosea, rejea kwa Bwana. Amen. Siku hiyo wakati malaika wa kuangamiza anapita, kila asiyeweka damu katika mimo ya mlango, mzaliwa wa kwanza alikufa. Biblia inasema katika usiku wa manane, Israeli yote akiwepo Farao, kilio kikasikika kila mahali. Wakatoka watu na kwenda kuwaharakisha Waebrania waondoke, watoke. Msiba ukawa kila mahali. Usingoje rafiki yangu mpaka wakati ambapo unakata tamaa, umeendelea kufata dhambi na shetani amekushughulikia mpaka na kuacha ukiwa huwezi, ndipo unataka kutii kwamba acha waende, acha nijitoe kwa kazi ya Mungu. Mungu anahitaji watu wenye nguvu, watu wenye imani, watu ambao sasa ni wakati wao wa kufanya maamuzi. Amen. Sasa ni wakati wa kufanya maamuzi. Usisubiri uchelewe kwanza. Wakati wa Misri wanalia, Waebrania wanashangilia. Na nikwambie, baada ya kuwa pigo la 10 limetokea, huku Miriam akaanzisha wimbo, inalipa kwenda ukiwa na Yesu. Amen. Miriam anaimba wimbo, sijui hata uliandikwaje, sijui. Hey, Farao mbishi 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 mbishi, Farao mbishi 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 mbishi, Farao mbishi alikiona cha moto. Farao mbishi alikiona cha moto. Israeli Israeli Israeli, Mungu atukuzwe. Amen. Amen. Wamebeba vitu vyao wanakwenda. Sijui wimbo huo, lakini naona wakiimba kwa furaha. Amen. Kwenda ukiwa na Yesu. Wanaenda huku nyuma wa Israeli huku wakiwa Waisraeli wanaenda huku nyuma wa Misri wanaomboleza. Walienda, walitembea. Ukitembea na Bwana, ukienda na Bwana kwenye safari yako, ukielekea Kanaani, sio Misri, Bwana atakuwa pamoja nawe. Kwenye vikwazo ataviondoa. Wamefika bahari ya Shamu, askari wanawafuata, mbele kuna bahari, na kuna wengine wakasema, Musa, kwani hakukuwa na makaburi kule Misri? Unaona mawazo yao ni Misri. Tutakwenda wakati Bwana anaweka njia pasipo na njia. Walipokosa chakula waliletewa mana. Walipokutana na jua kali mchana jangwani, wingu liliwawekea kivuli. Usiku katika giza, wingu liliwaonea mwanga na kuwaongoza. Natamani kwenda nikiwa na Bwana. Je, ni tamanio lako kwenda pamoja na Bwana? Kuna mtu hapa anasema Mungu nisaidie? Shusha mkono wako. Lakini yumkini kuna mtu hapa anasema, mchungaji, nimekuwa nikikaidi sauti ya Mungu. Sikuwa katika maisha yangu ninatembea na Bwana katika nyakati nyingi. Ninaomba unisaidie. Nisaidie. Leo tena ninajaribu kutaka kuomba uwezo wa kutembea naye Bwana. Kama ulikuwa hujabatizwa au ulibatizwa maisha yako unaona hapana, nataka kufanya suluhu upya na Kristo kwa njia ya ubatizo, tembea. Pastor Mshola atatuongoza katika ombi la kutuweka wakfu mbele za Bwana. Tembea, njoo. Naona mtu mmoja tu na nataka niombe, tuombe kwa ajili yako. Mtu ambaye anasema hapana Bwana, njia yangu nilitembea mwenyewe. Yumkini haukuwahi kubatizwa kabisa kwa msabato, au uliwahi kubatizwa lakini unajikuta unarudi Misri, unajikuta unataka kwenda Kanaani, unarudi Misri, au unataka nguvu upya kupitia ubatizo. Yuko mtu mmoja mahali fulani, nyosha tu mkono wako. Ibada hii ni kwa ajili ya kila mmoja wetu, ni wokovu kwa ajili ya kila mmoja wetu. Oh, njoo, njoo rafiki yangu, njoo. Njoo. Bwana akubariki sana. Yumkini nilikuwa nikinena habari hizi kwa ajili yako. Hata kama sio wewe au ni mtu mwingine anaendelea kusita, nataka nikwambie ya kwamba huu ni wakati wa kufanya upya uhusiano wako na Mungu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Na ukitoka hapa wewe ni mshindi, usirejee tena njia Mbaya. Alikuwa ni huyu au kuna mtu mwingine? Yuko wapi? We njoo. Wale wanasema Bwana, njia hii nikitembea mwenyewe sitaweza, nitatembea pamoja nawe, nakupa njia yangu ya maisha. Ni kweli kwamba ulikaidi mara nyingi, usingoje mpaka pigo la 10. Usisubiri mpaka wakati uko kitandani umeshindwa, ugonjwa umekushika, hutapona tena, unakohoa hapo na kuharisha mfululizo. Ndipo unasema cheni mchungaji, pasa yuko wapi? Sasa hata tukikubatiza wewe utaenda wapi? Tutakupeleka wapi? Hata zaka utatoa na ugonjwa umeshakushika namna hii. Kwa nini usubiri mpaka nyakati ziwe mbaya? Vijana kutoka kule Kitungwa, huu ni wito wenu pia. Yuko mtu mmoja anayesema hapana Bwana, natoa maisha yangu kwa Yesu kwa njia ya ubatizo. Yuko mtu. Yuko mtu mahali kote, wazazi mliotembelea hapa. Lakini wito wa pili, maagizo yaliyotamkwa hapa ni neno la Mungu. Amen. Kama unafikiri nyumbani kwako bado kuna sanamu ambazo unasema utakwenda wakati haujaziacha, huu ni wakati wa kugeuka. Kina mama kwa kina baba, kina dada kwa kina kaka, Mungu anatuita. Wale kina dada ambao kwenye mabegi kuna mawigi, nywele sijui za marehemu cha mdundu huko, baada ya ibada ya leo, kwa sababu umeelewa, kayachukue, kokea moto, yachome huko. Nywele zako nzuri, kama unataka ndefu, fuga. Bwana asifiwe. Kama unataka fupi, tunza. Usijifungamanishe na ibada za sanamu. Kuwa na nywele ndefu sio dhambi, lakini usitafute mambo yatakayoleta shida kwenye maisha yako. Kama ulipokonya nguo za kina baba, zirudishe kwao. Baki na nguo zako. Mitindo yote isiyofaa, isiyoendana na Mungu. Ni wito wa jumla sasa. Wangapi mchungaji anapokwenda kuomba atubariki sote kama ishara yetu ya kukubali? Unaweza ukapiga hatua chache wakati Pastor Mshola anakuja kuomba kwa ajili ya kila mmoja wetu. Piga hatua, sogea hatua chache. Najua ya kwamba hapa malaika wa Bwana aliyepita akiangamiza Israeli, amini wa Misri zamani wasiotii, angepita na kuangamiza wasiotii na wenye njia mbaya, sijui ni wangapi tungebaki tukiwa hai. Mungu anipatie neema katika maisha yangu pia. Mchungaji anapoomba, endelea kusogea. Unajua kuna watu wanaweza kushindwa kuelewa kwa nini wachungaji huwa mkiongea mnasema tutembee mbele. Ni kwa sababu Yesu alisema, wanaonikiri mbele za watu, mimi nitawakili mbele za Baba yangu. Kwa hiyo unapotembea hapa, wewe uji kwangu, lakini ishara kwamba nakukiri Yesu na watu wote wanaona ninatembea mbele. Yumkini kuna wengine wanaojua tabia zako, watakwambia he, na wewe unatoka mbele. Kwa hiyo sasa inakuwaje? Wengine tuko hapa lakini labda una boyfriend wako hapa hapa. Sasa ulitoka mbele, inakuwaje mahusiano yetu mpaka saa hizi? Mwambie nimejitoa kwa Yesu. Mwambie. Usiogope. Ni mifano tu natoa, lakini njia halisi wewe unaijua. Kwa hiyo hujionyeshi kwa mwanadamu yoyote. Azifichaye dhambi zake atahukumiwa, bali aziungamaye atasamehewa. Wakati mchungaji anaendelea kuomba, kila mtu aseme na Bwana moyoni mwake.
Tuombe. Takatifu Mungu wetu na Baba yetu mwema wa mbinguni, mchana wa leo tena tunakuja miguuni pako tukikushukuru sana kwa wema wako, ulinzi wako, utunzaji wako na baraka zako mbalimbali ambazo umeendelea kutupatia katika maisha yetu. Na hasa tunakushukuru kwa mbaraka mkubwa wa uhai ambao Bwana umetujalia na hata kutupa nafasi ya kuwepo hapa tena siku ya leo ili tuendelee kuyasikia mausia yako. Najua umetulinda hivi kwa sababu ungali na mpango nasi. Na mpango wa kwanza mkubwa ulio nao ni mpango wa kutuokoa. Ndiyo maana leo tena umemtumia mtumishi wako kunena nasi neno lako, neno linalookoa. Nasi watoto wako tumesikia, wako waliosikia juma lote hili, lakini tuko tuliosikia tu siku hii ya leo.
Vyovyote ilivyokuwa kwetu, itoshe kutusaidia kila mmoja wetu kutafakari njia zetu na kufanya maamuzi ya kukurudia wewe, ikiwa kuna mahala Bwana tulikuacha katika safari ya imani. Na hivyo Mungu, watoto wako baada ya kusikia neno lako, liko kundi kubwa limepiga hatua kusogea kwako. Hawakuja kwa mwanadamu awaye yote, maana katikati yetu na hata mchungaji Baraka ambaye amekuwa mhudumu kwa niaba yako hana chochote cha kutendea mkutano huu. Lakini Kristo, kubali kujitoa kwa watoto wako hawa. Ikiwa kuna mahala katika maisha yao walikuangusha, hawakwenda kama inavyostahili mbele zako, Mungu, kwa kuwa wamekukimbilia, samehe. Na tangu sasa wape mwanzo mpya kila mmoja, ili tunapotoka katika mkutano huu tukayaishi mapenzi yako, tukawe watu wako, tutoke Misri na Bwana tuwe wasafiri wa kwenda Kanaani. Na kwa kuwa pamoja nawe utuongoze salama katika safari hii, na mwisho tuingie Kanaani ya mbinguni kama washindi. Tunaomba kwa ajili ya kijana huyu ambaye amekuja hapa mbele, ameamua kukukimbilia, kubali kujitoa kwake. Malaika mbinguni sasa wanashangilia kwa ajili yake. Na Bwana, ikiwa kuna mahala alishindwa kwa safari ya maisha yake iliyopita, kuanzia leo mpatie msaada wa ushindi, na huyu toka sasa awe mmoja miongoni mwa watoto wako. Ikiwa italazimu kubatizwa, basi muandae kwa wakati wake apate kubatizwa kwa maji. Lakini kabla hajabatizwa kwa maji, leo mbatize kwa Roho Mtakatifu. Tunaombea watoto na vijana wanafunzi katika shule hii na katika shule ya Kitungwa. Bwana, endelea kuwa pamoja nao, wasaidie kadri wanavyoendelea kukua na kuongezeka katika umri na kimo, waongezeke pia katika kukujua wewe, kukupenda wewe Mungu na kukupendeza, kuwapendeza wazazi na wanadamu wengine. Tunaombea afya njema wanapokuwa katika masomo yao, lakini tunaombea ushindi pia kwa wale wanao kabiliana na mitihani ya kitaifa kwa mwaka huu. Naomba shule zetu hizi ziwe miongoni mwa shule ambazo watoto watashinda kwa ushindi mkubwa, na ziwe miongoni mwa shule bora katika nchi hii. Tunaombea walimu na watumishi wanaowahudumia watoto wetu. Bwana, uwe pamoja nao katika huduma yao, kwa kuwa wamekubali kuwa baraka kwa watoto hawa, na wao pia Bwana wakabarikiwe, maisha yao yabarikiwe, familia zao zibarikiwe. Lakini pia tunaombea wazazi kwamba Mungu endelea kutubariki katika shughuli zetu za maisha, ili tuendelee kuwa baraka kwa mahitaji mbalimbali ya watoto wetu. Lakini kubwa, tunakushukuru kwa wahudumu wa kambi la mwaka huu katika shule hii. Bwana, unapo wabariki waliowahudumia, basi uwabariki na hao waliotuhudumia pia, na hata watakapotoka kwenda kwa makambi mengine na kwa shughuli nyingine katika mitaa yao, Bwana, baraka zako zikawaandame. Na kisha sisi sote tuliohudhuria kambi hili pamoja na mengine mengi utakayotutendea, kutuponya magonjwa yetu, kubariki shughuli zetu na mengineyo, kubwa ninaloliomba, tuandae sisi na watoto wetu kuwa tayari kwa ajili ya ufalme wako. Tunaomba kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amina.